Washiriki wote wanatoa ada ya ushiriki, alafu yet tunasema ile ishu ya mtu mshiriki kwenye analeta bidhaa zake, ulinzi ni wa kwake. What are we paying for? Tulitarajia sekretariat ya mkoa muandae mfumo wa ulinzi kwanza uliojumuishi, ila mimi TARI nikiweka visampo vyangu pale naweza kumweka mgambo mmoja ulalage hapa kwenye hema, lakini secretariat inatakiwa kuprovide ulinzi and that is what we are paying for. Si hizo hela tunazolipa za nini? Tunalipa kwa ajili ya kwa vitu kama hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo hilo unaona hapo, mimi kwangu sijakaa sawa. Na washukuru wenzetu wanaohusika na maji, lakini maji hayana pressure, tunapata maji kidogo. Mimi niko Wizara ya Kilimo, niko pale TARI, eneo letu la TARI, maji ukiweka pipe yani hayafiki huko unakoweka ule mpira wako, yakamwagilia na kule. Kwa hiyo maji sawa, ni kweli si tuweka pale, mmetufungia mita na nini, baada ya kuwa tumedismantle ule mfumo wa awali, lakini maji yanakuja kidogo.
Sawa, tumekusikia ndugu.
Pressure hamna, watusaidie kuongeza.
Uwanja wetu ilivyo, tutakuwa na ulinzi wa aina mbili. Kwanza tunaandaa vijiji, kwa maana tutakuwa na maonyesho ambayo yanahusu taasisi zinazofanana zinakuwa sehemu moja. Kwa hiyo kufanya hivyo ndani ya eneo hilo litakuwa limeimarishwa ulinzi, kwa sababu kila mdau ambao atakuwa kwenye kijiji atahakikisha kwamba bidhaa yake iliyopo ndani ya banda ulinzi wake unakuwa imara. Kwa maana hiyo, ulinzi wa ndani ya banda ni ulinzi wa muhusika. Ulinzi ambao sekretarieti tutaufanya ni ulinzi wa uwanja kwa ujumla. Kwa hiyo tunatoa rai kwa waonyeshaji wote ambao wataanza kuweka vifaa vyao kuanzia tarehe 29 kwamba sisi kama sekretarieti tuna jukumu la kulinda uwanja wote kwa ujumla, lakini ulinzi wa ndani ya banda ni ulinzi wa mwenye bidhaa ndani ya banda husika.
Maonyesho haya mwaka huu yanabeba kauli mbiu ya chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Lengo ni kuhamasisha wakulima wetu na washiriki wote wa value chain ya kilimo kushiriki maonyesho haya, lakini pia kushiriki uchaguzi uwe wa utulivu na wa haki na kuhakikisha wanachagua viongozi bora. La pili, tunautangazia umma kwa pamoja wetu kwamba maandalizi haya sasa yako tayari na tuko tayari kwa kama kituo cha maonyesho haya Nyanda za Juu Kusini. Maandalizi yamekamilika, miundombinu iko tayari pamoja na ujenzi unaoendelea, lakini uwanja uko tayari kwa ajili ya maonyesho na tumeshakamilisha kwa asilimia zaidi ya 80, na hizo chache zilizobaki tunamalizia hizi siku mbili zilizobaki ili tarehe 1 tuzindue rasmi maonyesho haya ya kilimo pamoja na uvuvi na mifugo Nyanda za Juu Kusini. Tunafahamu maonyesho ya kitaifa yanafanyika kule Dodoma, lakini haya ni ya kikanda, lakini kwa uzito na umuhimu wa kilimo wa eneo hili bado yatakuwa yanafanana na yale ya kitaifa. Mbeya oye! Oye. Kutakuwa na siku tumezigawanya kwa ajili ya matukio maalumu na kila siku itakuwa ina ajenda yake muhimu katika kutimiza yale yote yaliyopo kwenye ajenda 1030 kuhakikisha kilimo kinakuwa kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo zitakuwepo siku ambazo ni za uwekezaji, siku ya vijana na kina mama, itakuwepo siku ya mboga mboga na matunda peke yake, siku ya mifugo na uvuvi, pamoja na siku ya taasisi za fedha kwa maana ya kutoa kilimo na namna ya kuendesha kilimo chetu kibiashara. Zote zitakuwepo, mada zitatolewa, wananchi wetu zaidi ya kujifunza teknolojia na kubadilishana mawazo, lakini pia kutakuwa na mafunzo yanaendelea kila siku kuendana na ajenda na wahusika muhimu wa siku hiyo. Lengo ni kuhakikisha tunaboresha maisha ya wakulima wetu kwa maana ya kutoka kulima kienyeji kuja kulima kisasa na kufanya kilimo kuwa biashara. Kwa hiyo Mbeya itakuwa busy ndani ya wiki moja hiyo ya maonyesho haya. Niwaombe wadau wote kwanza niwaombe wadau kushiriki, lakini na pia watoa huduma wawe tayari kutoa huduma kwa wananchi wetu kwa bei za kawaida.
Ili pamoja na kwamba ni maonyesho ya kilimo, lakini pia ni sikukuu ya wakulima. Kwa hiyo na kwenye sikukuu kuna mambo mengi, wengine wanakuja kutembea, wengine wanakuja kupumzika. Basi tuweke mazingira wezeshi kuhakikisha wageni wetu wote wa nyanda za juu kusini watakaofika huku wakute mazingira wezeshi na wafurahie kilimo pamoja na sikukuu ya wakulima ya maarufu kama sikukuu ya Nane Nane. Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa Kassim, atatuzindulia maonyesho yetu tarehe 1, na mgeni wa kufunga tutamleta kwenu wakati ukifika.
Maonesho ya Nane Nane ni fursa adhimu ya wakulima kuweza pamoja na wafugaji, lakini hali kadhalika na wadau kwenye sekta ya uvuvi kuweza kujifunza na kuweza kubadilishana uzoefu, kupata maarifa juu ya mbinu mpya na teknolojia za kuweza kuongeza tija na uzalishaji kwenye sekta hizi za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Sasa mara kadhaa uzoefu unaonesha kwamba wale ambao wanapata fursa ya kuweza kuja ni wale watu ambao wako karibu na mazingira haya ya viwanja vya maonesho. Kwenye wale wakulima na wadau wengine ambao wanatoka katika maeneo mengine, mara nyingi sana inakuwa ni nadra sana kuweza kujituma na kuja kutembelea. Kwa hiyo msisitizo wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba sisi viongozi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa habari, twendeni tufanye uhamasishaji wa kutosha. Tuwaambie wakulima, tuwaambie wafugaji na wadau mbalimbali ambao wanapatikana kwenye hizo sekta juu ya umuhimu wa kuja kushiriki kwenye maonesho ya Nane Nane, waweze kuja kujifunza mambo mapya ya kuweza kuongeza tija na uzalishaji kwenye sekta hizo ambazo wamekuwa waki. Lakini lingine kwenye hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, uzoefu unaonesha kwamba wakurugenzi wetu wamekuwa wanawasafirisha sana waheshimiwa madiwani kuja kushiriki kwenye maonesho, lakini wanawaacha maafisa kilimo hususan kule kwenye kata, kwenye vijiji, wanawaacha maafisa mifugo kwenye kata, kwenye vijiji. Sasa hivi madiwani hawapo, wapo kwenye mchakato. Sasa watumie fursa hiyo sasa wahakikishe kwamba maafisa kilimo wetu wa kata, maafisa kilimo wetu wa vijiji, maafisa mifugo wanapata fursa ya kuweza kuja huku. Wakipata siku moja wakaja kutembelea, watarudi na maarifa mapya ambayo yatawasaidia kwenda kujifunza wanaporudi kule kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakulima na wafugaji.